Karibu tena mtazamaji wa chaneli hii ya Pux Pyzah. Tunarudi tena katika ile elimu yetu ya Microsoft PowerPoint. Kwa hiyo hapa itakuwa tutaendelea pale tulipoishia, jinsi ya kutengeneza hizi point kwa kutumia bullet. Mfano ambao tuliongelea kwa kuna bullet za mfumo wa namba kama hizo alama, vile vile kuna alama, herufi, vile vile kuna bullet design kama hizi hapa tulizoziongelea unavyoziona zote tumeshajifunza jinsi ya kuziweka kwenye iliyopita. Haya. Sasa kinachofuata, tumeshajifunza jinsi ya kufanya nini, kuongeza slide. Tumejifunza jinsi ya kuongeza point. Sasa kinachofuata nataka tuende tumesha hapa tumemaliza asilimia kubwa karibia jinsi ya kudesign hizi nini fonti. Mara nyingi hizo tunasoma kwenye Microsoft Word. Kwa hiyo vile vile nilikuwa naomba muwe makini nitapofundisha Microsoft Word. Mfano hizi sijui ku highlight, ku bold, kuweka ziwe italic, hizo zote kuifanya iwe underline, zote hizo zinatumika kwenye PowerPoint vile vile. Kuongeza size, kubadilisha aina ya maneno, vile vile vyote vinatumika kwenye Microsoft PowerPoint, vyote vinatumika kama kuweka maneno yawe katikati, pembeni, katikati, mwishoni, ku adjust, vyote vinafanya nini? Vinatumika. Vile vile tunaweza tukaweka shape. Shape gani wewe unaoitaka? Tunaweza tukafanya nini? Tukaiweka, mfano tukaiweka hapa hivi. Labda hiyo hiyo tunaweka tu vizuri. Unaweka shape unayoitaka. Kwa haina tofauti sana, utakuwa tutaenda kuongea vizuri. Hapa tulikuwa tunazungumzia kwenye upande wa home. Sasa na hii home tumefanya nini? Kwenye upande wa home tumefanya nini? Tumemaliza. Sasa hizi tunaenda kwenye insert. Hii hapa ndio inaitwa insert. Je, nini tutachoenda kujifunza kwenye insert? Kuwa makini ndugu. Na tunabonyeza insert. Hapa kwenye insert kuna vitu vingi vya kufanya nini, vya kuinsert. Kwanza turudi home, tuongeze slide kama tulivyojifunza. Hii ndio slide yetu mpya tuliyoiongeza. Sasa mfano kwenye slide iliyotoka tulisema hii hapa, hii neno lililoandikwa faida ni nini? Faida za kutunza mazingira, hiyo ni heading, yani title. Sasa sio kila sehemu lazima kuwe na nini, na title. Kuna mbinu tu ya ujanja inaweza kufanya nini kutumika. Cha kwanza, bonyeza hapo palipoandika click title. Ili neno hili waliloandika click, ukishalibonyeza ili hapa, ili eneo hili utakuja, ukishalibonyeza ili eneo itakuja kibox kama hichi hapa hichi. Sasa unatakiwa uwe makini, umekaona hapa aka mshale aka kanako cheza cheza kana kazungusha kama mouse, utabidi ukalete hadi kwenye hii border hii hapa hii pembeni. Hakikisha hadi kanaleta alama ya msalaba. Umeona ako kameleta alama ya msalaba, uta click. Ukisha click, yani kuselect, uta right click, ku click hiyo upande wa pili wa mouse, wa kulia wa mouse, right click. Ukisha right click, sorry, ukisha right click itakuletea neno cut. Utakati. Ukisha cut kinakuwa kimeshaondoka, kwa hiyo title hutakuwa nayo tena. Kwa hiyo unaweza kufanya nini?
Ukaivuta hadi hapo, ukaisize mwenyewe unataka wapi, hapa hapa hapa. Labda mimi nimependa hapa. Tutaendelea kuandika bila title. Tutaendelea kuandika. Labda mfano ulikuwa unataka uelezee kwa mazingira, labda unaelezea chochote tu. Vijana wenzangu, nawasisitiza kutunza mazingira ili tuepukane na magonjwa mbalimbali kama kipindupindu. Vile vile unaweza weke kuharisha nani kipindupindu nini ambao itapelekea nini kipindupindu ambacho hupelekea kuharisha. Haya, mfano hiyo ndio umeishaweka, ndo nini, ndio umeshaandika maelezo hiyo. Sasa lengo la kuambia twende kwenye insert ni hili hapa. Unakuja kwenye insert. Sasa kwenye insert hapo kuna mambo mengi. Nini unataka kufanya? Mfano kwenye insert hapa naweza nikaiweka nini? Picha. Ukaenda kwenye picha yako, ukachagua picha yoyote, ukaangalia ipi, mfano hii labda hii ndio inaelezea huyu mtu anafanya nini? Anaharisha. Unaweza ukaiweka hapa. Unaweka picha kwa sababu picha ina hamasa kubwa katika kazi yako. Kuna watu wengine wakiona kazi haina picha hata hawaliziki nayo. Uvivu unamchukua. Mfano kama hiyo hapo, labda huyu ndio tunachukulia mtu mwenye anaharisha. Kwa unakumbuka ni kwenye insert, ukishabonyeza insert unakuja kwenye picha. Ukishakuja kwenye picha hapo ndo itakupeleka kule wapi ambapo kwenye picha utachukua picha yako, utaisize kama nilivyokuwa naifanya. Kwa picha ndio hii hapa, ni muda ule ilikuwa hivi, ilikuwaje? Kwa unaivuta ili kuifanya nini? Kuisize. Ikae vizuri, isizibe maneno wala nini, kila kitu kionekane. Ndio hapo nilikuwa nafanya nini? Size. Kwa hapo inafanya nini? Inaonekana, ina muonekano mzuri. Vile vile kwenye insert hapa hapa, ngoja turudi home tuongeze page nyingine. Kama kawaida nilielekeza hii hapa, tuta right click, tunaikati, itapotea. Hii tutaivuta kwa juu. Vile vile kwenye hapa insert kuna kuweka table. Unaweza kuweka table mwenyewe, uka insert table, ukabonyeza table, labda iwe aje, labda iwe 5 nani 5 kwa 5, unaweza kuandika table hivi, ikaja table yako, kaendelea kuilabel labda wagonjwa, gonjwa, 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 mahali, mahali, idadi, labda hapa idadi ya wagonjwa nini kadhalika. Mfano wagonjwa labda 7, wagonjwa gani walikuwa ni kipindupindu, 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 mahali wapi, labda walikuwa Mbeya iliwatokea. Table yako unaijaza hivyo hivyo, sijui 4 ukimwi, hii namba labda namba 4. Table yako kama kawaida.
Unaweza kuongezea sijui simu, labda sijui 07 07 sijui ngapi ngapi ngapi. Barua pepe sijui buda gmail.com tayari. Kwa hivyo mfano ndo table. Vile vile kwenye insert ya hapa hapa, tukirudi kwenye insert tulisema tunaweza tukaingiza picha, tumeingiza ndio. Tunaweza tukafanya nini? Tukaingiza clip art. Clip art ukishabonyeza tu kwenye clip art hii hapa, ukishabonyeza tu hapa kuna hichi dialog box kitatokea huku. Huku ndo aina gani ya nani. Kwa hiyo utakuja hapo utasearch, cha kusearchia hichi hapa. Hapa utasearch. Ukishabonyeza hapo kwenye kusearch utaandika neno gani unalotaka. Mfano nataka niandike patient. Afu unakuja kwenye hili neno go. Nadhani wote mnaliona kabisa hili hapa neno go. Utaliclick hilo neno go. Ukikuta halijaleta kwa utasubiria, imekwambia no result hapo juu hamna. Labda tuandike doctor. Hapa itabidi uandike kwa Kiingereza. Imekuja huyu doctor. Utafanya nini? Utam double click. Kisha double click atakuja hapa. Kwa utamvuta, utamsize jinsi unavyofanya nini, unavyotaka wewe. Kwa ndo dokta wetu, labda ndo aliyekuwa anatupa hii takwimu hapa juu kuwa Mbeya watu watatu wamepatwa na ukimwi. Kama uli double click mara ngapi wakazidi, unaweza ukamselect ukabonyeza delete akapotea. Abaki huyu dokta wetu ambaye tumemsize, huyu ndo ametupa takwimu hiyo hapo juu. Sasa vile vile turudi tena kwenye insert. Unaweza ukaingiza shape yoyote. Mfano naweza nikaandika shape ipi, labda ya duara unaweza ukaweka. Labda shape gani? Labda kuna zile shape zinazozungumzia nini? Kuna shape gani zile? Kuna shape kama I love you, jua, nini, yani shape mbalimbali tu zile. Mfano kama hii hapa, labda unaweza hii hapa. Unaweza ukazifanya nini? Ukaziweka, ukazinani. Sasa kwenye hizi shape unaweza ukaziandika maneno. Ili kuziandika maneno, ukiselect hiyo shape, uta right click, utakuja kwenye edit text, utaibonyeza hiyo edit text. Utaanza kuandika labda ni Dr. Anna, Dr. Anna, na enter pale, labda huyo Dr. Anna ameeleza nini. Tuzingatie usafi safi katika maeneo yanayo tuzunguka. Haya, twende haraka haraka. Nimesema kufuta, unaweza ukaselect ukabonyeza delete kwenye keyboard yako. Haya, nataka niende haraka haraka kidogo. Vile vile ukisha select unaweza labda hujapenda muonekano huu hapa. Hivyo unakuja tena hapo ulipoandika ABC shape style hapa. Ukija hapa walipoandika shape style, ukishakuja hapo unachagua shape gani unayotaka, unabonyeza kwenye hizi ribbon, itatokea una hii yoyote ile. Labda unataka hii, Afu size kidogo ionekane na utaileta labda hapa. Kwa maneno unaweza uka design ya eneo husika. Design kama hiyo hapo. Kisha kuja hapo tena utarudi tena kwenye insert. Sasa hizi vile vile unaweza ukaingiza chati. Sasa turudi home, tuongeze slide. Labda hii ndio slide yetu, utabonyeza insert tena chati hii hapa. Nadhani wote tumeiona hii hapa ndo chati. Ukishabonyeza hiyo chati, sasa hapo chati ndio labda kulikuwa na data uliziweka, utachagua aina gani ya chati unayoitaka, labda hizi, labda iwaje, sijui ya mistari, ni wewe. Mfano mimi nikachagua hii hapa, utakuja kubonyeza okay. Ukishabonyeza okay, angalia itafunguka Microsoft Excel. Utaiona pembeni ile, hiyo sio Excel, hiyo ni PowerPoint. Kwa hiyo kazi yako hapa, kama kulikuwa na data hapo kwenye table, ndio utafanya nini? Utaanza kuzidesign. Mfano hapa labda wenyewe waliandika category 1, labda unaweza kaandika mikoa, labda hapa Mbeya, Mbeya. Hapa labda ukaandika Morogoro, Morogoro. Labda hapa ukaandika Iringa, Iringa. Labda hapa ukaandika Tabora, Tabora. Huku vile vile unaweza ukazibadilisha hizi. Mfano labda hapa labda ukaandika 2000, ukaandika 2001, vile vile hapa ukaandika 2002, hapo ukaandika 2003. Ukishaandika unakuja huku ku close, unaiclose, unakuta imefanya nini? Imeshajipanga. Labda kwa humu ilikuwa huu ni mkoa wa Mbeya, idadi zake ipo hivi, ipo hivi, sijui ipo hivi. Haya, mwaka huu na nini, kila kitu kimefanya nini? Kimeshajileta. Vile vile kwenye kuilebo hii, kama hapa juu wapi, nitakuja kuelekeza nitapokuwa naelekeza Microsoft Excel. Nitakuja jinsi ya kuiformat hii hapa. Hapa naonyesha tu jinsi mambo ya muhimu ya kufanyika hapa. Vile vile kuna chat box. Unaweza uka create hapa chat box yako, ukaisize unavyotaka, ukaendelea kuandika ujumbe unaotaka. Mazingira, hiyo hapo. Hiyo ndo kazi ya chat box. Inamaanisha ukishabonyeza chat box yako ni sehemu yoyote ile itaandika. Hata sehemu zile zinazosumbua ndo wengi wanatumia chat box popote unapotaka. Wewe ni kuiselect na kuonyesha wapi unataka. Hiyo yote ni vile vile ni kwenye unabonyeza kwenye hii header and footer. Kazi ya hii header na footer, mfano unataka kila slide yako ionyeshe namba na tarehe, ionyeshe tarehe, yani muda uliotengeneza. Unabonyeza hii hapa iliyoandikwa date, hii hapa. Kwa hiyo itakuwa inaonyesha tarehe gani iliyotengeneza hiyo slide and time. Vile vile unataka na chini kule kwa zionekane hata huku chini, ionekane slide number huku chini. Vile vile unaweza kufanya nini? Hapo umeona hapa hizi eneo hizi unazifanya nini? Unazipiga tiki hapa, unapiga tiki na hapa, kwa hiyo zitaonekana chini. Alafu ukishatoka hapo unakuja kwenye kuapply. Mfano unataka labda iwe kwa yote au ni kwenye hiyo hiyo page tu. Kama unataka zi apply kwenye hiyo page tutabonyeza neno ili apply. Ila vile vile kama unataka kila slide utabonyeza kwenye apply to all. Kwa hiyo unakuwa mfanya nini? Kwa hiyo mimi hapa nitabonyeza tu apply to all. Utaona kwenye hapa imeonyesha namba 4, tarehe, vile vile imeonyesha footer. Kwenye hapa kwenye footer unaweza kuandika chochote, labda Dr. Professor Profesa Pux Pyzah. Tayari umeshamaliza. Vile vile twende na haraka, twende na muda. Kuna hii hapa, tunaweza tukaongeza nini, clip hii artboard. Artboard na hii wengi mnaelewa, unaweza ukaiongeza ukaiposition ni wapi, labda ni hapa, afu ukafanya nini, ukaibadilisha maneno. Mfano labda unataka kuandika mazingira, mazingira. Kwa hiyo yote naweza nawakumbusha kuwa vinapatikana eneo hilo hilo. Vile vile sio kuandika tu neno mazingira, vile vile unaweza kufanya nini, muonekano gani unaotaka, labda iwe labda na huku tena ukafanya nini, ukabadilisha labda iwe hivi. Kwa unaweza ukaisize wapi, ni wewe utavyotaka. Kwa kuna mambo mengi ila nitawafundisha vile ya muhimu. Slide number ndo kama kawaida tulishamaliza ile. Kwa baada ya kutumia ile njia unaweza ukaja kutumia hii hapa slide number hapo ukabonyeza. Vile vile sijui sound nini unaweza ukaziweka hapo. Mfano unaweza ukaweka sound ulioirekodi, mfano labda ngoja tuirekodi hapa, naita 1 2 3 4 5, ukairekodi. Ukisha irekodi vile vile ikafanya nini, ikatumika hapo. Haya, ukai insert. Na hisi mpaka hapo tutakuwa tumemaliza kwenye mambo ya insert, yale ya muhimu tumesha maliza. Nashukuru,